Sema pamoja na jitihada wanazozichukua kuwaelimisha wavuvi athari za kutumia uvuvi haramu, lakini bado hali hiyo imekuwa ikiendelea. Wakitoa michango yao katika mafunzo juu ya njia bora za uvuvi huko Uroa, wenye viti hao wameiomba idara hiyo kuendelea kufanya doria za mara kwa mara kwa kuwakamata wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria ili kupunguza tatizo hilo.
Bahari imevamiwa kuonyesha na watoto wengi wakimaliza skuli hawana kazi ya kufanya. Sasa wote wanavamia bahari, ndio natukuta kwamba mpaka ndo tunaingia huko kwenye uvuvi haramu, na kutokana na elimu. Sababu mtu ukimwambia tumbawe anakwambia si tumbawe ilipiwa. Sasa yeye anafanya anapotaka, kwa sababu hatuelewi kutokana na elimu.
Akitoa mada ya uvuvi haramu na athari zake, afisa mkuu wa idara ya maendeleo ya uvuvi ndugu Mohamed Shum amesema tatizo la uvuvi haramu linaathiri uchumi kwa mvuvi na serikali, mazingira ya bahari na jamii na kusababisha migogoro kati yao.
Kiendelea kutumika uvuvi haramu, ina maana kutakuwa na migogoro. Kadri unavyoendelea kutumia uvuvi haramu, wavuvi wanakwenda mapato ya uvuvi mapato yanapungua. Matokeo yake migogoro ambayo inatokea mara kwa mara, ambayo inakuwa pengine baina ya wavuvi wenyewe kwa sheria moja ambao wanatumia mbinu tofauti, lakini inakuwa sasa baina ya mvuvi wengine wa sheria moja na sheria nyingine.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.